Halo, habari?
Hello, nzuri.
Nawasiliana na Brothers Academy.
Ndiyo, tafadhali, karibu nikuhudumie.
Mimi nimefeli kidato cha nne na nimewasikia Brothers kwa muda mrefu. Je, waweza nisaidia?
Ndiyo.
Sisi ni Brothers Academy, wale mabingwa wa kufaulisha waliofeli kidato cha nne na cha sita, QT, A level kwa mwaka mmoja. Kozi za lugha tunatoa.
Hostel zipo, tupo Dar es Salaam, karibuni nyote.
E bwana, nilikuwa ninapita pita katika mitandao fulani ya kijamii kuweza kutazama quality ya mrithi wa Stephane Aziz Ki. Bwana, yule mtu ni hatari sana. Yule mtu ni hatari kweli kweli. Anajua mpira na nadhani Yanga watakuwa wamepata mtu sahihi kweli kweli. Na kama ataweza kuofa kwa asilimia angalau 60 tu kwa uwezo wake, atakuwa ameshamwacha mbali Stephane Aziz Ki. Kwa hiyo hata watu wa Young Africans hawatakuwa na majuto sana. Gilberto ni mchezaji ambaye ukimtazama ni kiungo hatari sana. Kiungo mshambuliaji mwenye kasi, mwenye akili, mwenye skills, lakini pia ana maarifa ambayo ukitazama pasi zake, tunasema zile pasi zinazofika, ndivyo huyu kiungo mpya wa Young Africans anaonekana mwenye sifa za namna hiyo. Lakini pia Gilberto ukimtizama vizuri na kumsoma, unajua ni mchezaji ambaye kwanza mara nyingi sio mchezaji wa kisasi. Yaani sio mchezaji yule ambaye anapenda kufanya vurugu uwanjani. Badala yake yeye ni mchezaji ambaye mara nyingi anatabasamu. Mbali na hilo pia ni mchezaji ambaye anataka mafanikio zaidi. Yaani anatua Young Africans akiamini Yanga ni klabu bora katika nchi ya Tanzania, akiamini kwamba Yanga iliweza kufika fainali kombe la shirikisho mwaka juzi tu hapo. Lakini pia akiamini kwamba Yanga ndiyo giant ya Tanzania. Kwa hiyo ujio wake katika ardhi ya Tanzania kuungana na watu wa Yanga ama Young Africans, manake ana ndoto ya kuweza kufanya vizuri. Sasa ukimtazama Gilberto jinsi anavyocheza, utajua kwamba muunganiko wake, muunganiko wa Max na Zuzu Pacome, Yanga itakuwa imelamba dume sana. Itakuwa imelamba dume sana sana sana. Lakini shida inakuja wakati Stephane Aziz Ki anaondoka kama hivi ama ameondoka, maana yake tuseme kwa sababu Stephane Aziz Ki kwa watu wasiojua alishauzwa muda mrefu na Wydad Casablanca. Lakini Yanga waliamua kutulia, na nilishawahi kuripoti hapo chini kwenye taarifa zetu ambazo tumeziweka namna ambavyo ofa ambayo walitoa Wydad Casablanca. Kwa hiyo kwa vyovyote ingekuwa ni vigumu sana kwa timu yoyote ya Tanzania, aidha iwe Yanga ama iwe Simba ama iwe Azam FC, kuweza kuacha kumuuza mchezaji kwa thamani ya namna hiyo. Sasa hebu tuzungumze kwa uhalisia kwamba Yanga mara baada ya kumuuza Aziz Ki na kumpata kiungo huyu mshambuliaji mpya hatari kwelikweli Gilberto, je, Yanga msimu ujao itakuwa hatari ama itakuwa si hatari? Kwa haraka haraka nikiangalia ujio wa Gilberto, lakini pia Stephane Aziz Ki ameondoka. Ukitazama pia mchezaji kama Clement Mzize anaondoka. Mzize naye taarifa za vyanzo vyangu zinasadikika kwamba ameshauzwa muda mrefu. Kwa sasa anamalizia michezo yake. Kwa hiyo Yanga ilishafanya biashara ya Clement Mzize, na ni siku zile zile pia ambapo Young Africans nao walifanya biashara ya kumuuza Aziz Ki. Kwa hiyo Aziz Ki kilichokuwa kinasubiriwa ilikuwa ni muda tu. Na ndio maana JKT Tanzania kucheza vile na Yanga naye akacheza, kuna wakati alikuwa hataki kuumia kwa sababu anajua miguu yake ni fedha yake. Mchezaji mwenye thamani kweli kweli ambaye ameondoka. Na sasa msimu ujao Yanga tayari itakuwa imemkosa Aziz Ki.
Lakini pia itakuwa imemkosa Clement Mzize. Mchezaji ambaye watasalia naye ni Zouzoua Pacome. Na ndio maana Yanga wanapambana sasa kuweza kumpata bwana mdogo Feisal Salum Feitoto ili kuweza kupata huduma yake. Ila inakuwa ni ngumu kwa sababu kama mimi ningemshauri bwana mdogo Feisal, ningemshauri pia klabu ambayo angetakiwa kutua tena kwa mara nyingine ni Yanga na sio Simba. Nimezungumza katika posti zilizopita hapo, baadhi ya watu wakatukana, wengine wakasema uchawa, nimetumwa. Lakini ukweli ni kwamba Feisal angetua tena Yanga, angeimbwa zaidi kwa sababu uwezo wake umeshakuwa mkubwa, amejitosheleza kwa kila kitu: pass, kasi, jicho la kufunga, jicho la asisti, jicho la ukabaji, ni sifa ya Feisal Salum Feitoto. Kwa nadhani kama angeenda Yanga ingekuwa ni bora zaidi, kwa sababu pia asingecheza kwa presha kubwa. Ni timu ambayo alishaonyesha kwamba ana kitu. Nadhani ingekuwa ni vitu muhimu sana kwake kuvipata, ni mapenzi ya mashabiki wa Yanga. Kwa hiyo kama anakuja kiungo mpya Gilberto, ambaye tayari huyu asilimia 99.100 ama asilimia 99.9 ama 100 tumalize kabisa, ameshatua Young Africans. Kwa hiyo kinachotakiwa kufanyika ni Yanga tu anasubiri kumtambulisha ili kuweza kuanza majukumu yake mapya. Mmoja ya viungo bora sana. Kimuuliza Fabrice Ngoma, anamjua vizuri bwana mdogo Gilberto. Anamfahamu vizuri sana. Ni mchezaji mwenye quality kubwa. Lakini sasa kama wachezaji hao watakuwa wanauzwa, alafu bado Yanga wakaja kulegeza, wana dabi ya Kariakoo, je, itakuwa ni dabi ya namna gani? Yanga ikimkosa Stephane Aziz Ki, ikamkosa Clement Mzize, itakuwa na uwezo wa kupambana na Simba ama inakuwaje? Hapo ndio namna inabidi watu watafakari, wajiulize na kufikiria, kwa sababu inasadikika kwamba kwa wanavyosema baadhi ya watu kwamba Simba yenyewe iliondoka ama ilikimbia ule mchezo kwa sababu ilikosa wachezaji wake key player ambao walikuwa wana majeraha hapa na pale. Mfano alikuwa ni Che Malone Fondoh, lakini vile vile pia alikuwa Shomari Kapombe alikuwa yuko fit. Kibu Dennis Kibdenga pia alikuwa yuko vizuri. Hata Fabrice Ngoma mwenyewe naye alikuwa yuko vizuri. Kwa hiyo Simba wakaamua watulie kidogo na wakawawini pia bodi ya ligi na TFF. Sasa kama dabi inakuja alafu Simba wametimia, Yanga atachomoka achomoki? Mimi nauliza kwa sababu Simba watakuwa wametimia, alafu Yanga baadhi yao wachezaji watakuwa wameuzwa, kama vile ambavyo tunaona Stephane Aziz Ki ikielezwa hivyo, itakuwaje? Hiko ni kitu ambacho inabidi mashabiki wa Yanga wasifurahie sana pia, kwa sababu kuwepo kwa wachezaji wao wenye thamani kubwa na wachezaji ambao wameshaijua vizuri ligi ya ndani, maana yake ni kwamba wakikutana na Simba, Simba asingeweza kuisumbua Yanga, na ndio maana amefungwa mechi 4 mfululizo. Kwa hiyo ingekuwa ni mechi ya 5 pia Simba angepotea bila wasiwasi wote. Ila sasa kwa sababu wachezaji watakosekana, kwa hiyo nauona huu mchezo utakuwa mgumu sana, kwa sababu Simba atataka kuweza kufunga, maanake kuwin game, kuwin mechi ili kuweza kutangazwa kwa bingwa. Lakini Yanga atataka sare au kushinda na si kufungwa. Kwa hiyo hapo kutakuwa na ugumu mkubwa sana wa mchezo huu. Lakini ukiangalia Simba kama Simba wenyewe tunawaona kwamba ni watu ambao msimu huu wamejitahidi sana, wamepiga hatua. Ila Young Africans kuondoa wachezaji ambao wanaondoka, wamemaliza mikataba yao, wenye thamani zaidi. Ni pigo. Yupo mchezaji ambaye pia anaondoka, lakini sasa hivi bado kama Yanga pia hawamuhitaji tena, nadhani fikiri hivyo, mfano Jonas Mkude, lakini pia mchezaji kama Kennedy Musonda. Wachezaji hawa pia hawaimbwi pale Yanga kwa sababu wamekosa namba kwa muda mrefu. Kwa hiyo hata kama wanaondoka hawa sio shida, ila kuguswa. Sasa pia zipo taarifa zinamtaja hata Djigui Diarra, kuna watu wanamtaka. Sasa chaguo sahihi zaidi kama Yanga wakihitaji golikipa ambaye anaweza akawasaidia zaidi, wangemtazama yule bwana mdogo wa JKT jana. Dogo anajua kudaka bwana, yuko vizuri sana. Kwa hiyo wangepiga hodi pale JKT, wakatazama mlinda mlango wao. Kumbuka na hivi karibuni kachezea Taifa Stars, manake ameitwa timu ya taifa, anaanza kuwa na exposure katika michuano ya kimataifa. Nadhani ingekuwa ni nzuri sana kama Yanga wangempata yule kuimarisha kikosi chao. Ila niseme tu kuelekea kwa dabi ya Kariakoo, kama Yanga itaendelea kuuza wachezaji wake, itakuwa katika wakati mgumu sana kupimana na Simba. Lakini kama watasalia, itakuwa ni rahisi sana kuweza kuifunga Simba. Ni haya ndio ambayo nimeyaleta hii leo. Weka komenti zako hapo chini, nao watazisoma wadau kuweza kufahamu mtazamo wako pia binafsi ni upi. Lakini kwangu mimi nimesema Yanga amelamba dume kwa Gilberto, lakini pia ni masikitiko kumpoteza ama kuachana na mchezaji hatari sana Aziz Ki. Nani sasa atakuwa anapiga mipira iliyotengwa pale Yanga? Nani ambaye anaweza akaziba viatu vya Aziz Ki katika mipira ya kutenga? Basi huyu Gilberto anaweza akafanya hayo katika ubora mkubwa sana. Asante.
Halo, habari?
Hello. Nzuri.
Nawasiliana na Brothers Academy.
Ndiyo, tafadhali karibu nikuhudumie.
Mimi nimefeli kidato cha nne na nimewasikia Brothers kwa muda mrefu. Je, waweza nisaidia?
Ndiyo.
Sisi ni Brothers Academy, wale mabingwa wa kufaulisha waliofeli kidato cha nne na cha sita QT, A level kwa mwaka mmoja. Kozi za lugha tunatoa.
Hostel zipo, tupo Dar es Salaam, karibuni nyote.